Sana. Yeah.
Na huyu si wengine wako shuleni?
Ha?
Wengine wako shuleni, yeye ako wapi?
Huyu hata sielewi mambo yake. Ndio nakaona hapa saa hiyo wakati natoka hapa.
Hebu muite.
Ha?
Hebu muite tumuulize.
Wewe kuja. Kuja nikutume. Yes. Sasa mbona hujaenda shule?
Nilikuwa nataka
School fees. Unasoma wapi?
Mumba.
Mumbwa. Na mbona ungefika nyumbani uambie mzazi?
Nilikuja nikawa na pesa.
Akakwambia ukuje ukae kwa barabara ama urudi shule.
Nilienda
Sasa hapa ni shule.
Shule ni wapi? Wapi?
Mumba.
Ni wapi hapo?
Hapa.
Sawa.
Hii yenye iko tu kwa soko hapa.
Na nyumbani ni wapi? Wapi?
Wapi? Ha? Karibu na Sonia? Ni wapi? Sio chini.
Wazazi wako nyumbani?
Sasa umesema mambo urudi shule, hakuna school fees.
Aliniambia
Wewe ni mkora.
Huh?
Statement zake ni za ukora tu.
Umekaa hapa kwa muda gani?
nilikuja saa hii.
So umetoka shule? Hujatoka shuleni?
Kutoka nyumbani.
Nani ako nyumbani? Na umetoka nyumbani? Nani amekwambia urudi shule?
Hakuna mwenye ananiambia nirudi shule.
Hakuna mwenye amekwambia? Mama anafanya kazi gani?
Ya kuuza chakula.
Eh?
Ya kuuza.
Ya kuuza. Anauzia wapi? Kwa soko. Ako kwa soko sahi. Na baba?
Babake ako Kapsabet.
Ako wapi?
Kapsabet.
Kapsabet. Hakuna hata anku pale pale nyumbani? Atoto, tuambie shida ni gani kuja kutoka kwa barabara watu wakija wasikusumbue?
Kuja huku.
Nataka
Mama anaenda kukuchapa. Kwa nini? Asubuhi.
Usilie, ongea tu, tutakusaidia.
Yes.
Wewe usijali. Sawa? Ah.
Kwa nini mama anaenda kukuchapa?
usijue.
Usilie, ongea tu vizuri.
Ukituambia ile kitu ambayo inafanyika, tutafanya juhudi zote uende kwa baba.
Usaidie.
Okay? Sawa? Wewe tuambie tu ile shida iko ni gani?
Nikienda shule nifukuze, nikuja na bagi ananichapa.
Ukifukuzwa.
Nikikuja na bagi.
Sijaelewa hiyo part.
Ukikuja na bagi kutoka shule anakuchapa. Kisa na maana, kwa nini?
Hakuna.
Na ukiwacha bag hakuchapi. Eh?
It's okay. Na mko wangapi nyumbani? Watoto ni wangapi?
Nine.
Mko watoto 9. 9, eh? Wewe ni wa last born, wa katikati ama ni wa kwanza? Ongea, wacha hasira.
Mm.
Wacha hasira tu, utakusaidia usijali. Wewe ni wa katikati ama wa wangapi?
Mimi wa mwisho mwisho.
Wewe mwisho mwisho. Mkubwa ako wapi?
Mkubwa alienda Bondo kufanya kazi.
Alienda Bondo kufanya kazi. Nao wengine wakubwa wengine wako wapi? Wanasoma shule gani?
Wengine wasomi,
Wako wapi sahi?
wengine wanaendanga kutembea.
Sorry?
Wanaendanga kutembea.
Ume?
Zurura, kutembea tu.
Wengine wanatembea tembea tu.
Mm.
Na shule umesema shule ni gani?
Mm.
Hmm?
Mumba.
Ni?
Mumbwa.
Mumbwa Primary.
Mumboha.
Okay.
Ah.
Na ulitoka shule saa ngapi?
Asubuhi ndo alinifukuza.
Asubuhi. Tangu asubuhi hadi saa hizi ni saa 6 karibu saa 7. Ulienda nyumbani?
Tena sijapata moto.
Ulienda ukakosa mtu. Ushakula kitu? Bado. Mlikula nini jana usiku?
Ugali.
Ugali
Sukuma.
kwa sukuma. Good. Na baba anafanya kazi wapi?
Kapsabet.
Kapsabet. Na mama anafanya kazi gani?
Ya sukuma.
Ya?
Sukuma.
Ya sukuma.
Anauza sukuma.
Oh, huwa anauza kwa soko? Okay. Na baba huwa anaenda kirudi ama anaishi huko?
Anaishi huko.
Anaishi Kapsabet. Anafanya kazi gani Kapsabet?
Kapenta.
Sorry?
Kapenta.
Carpenter. Nyumbani anakuja mara ngapi kwa mwezi?
Anakujanga tu mara moja moja.
Mara moja moja. Na kwa nini hutaki kwenda nyumbani?
Atanichapa.
Mama atakuchapa. Alikuchapa asubuhi?
Jana alinichapa.
Alikuchapa jana kwa sababu gani?
Hakuna.
Hakuna. So, kama unaogopa kuenda nyumbani saa hizi, ikifika jioni wakati watoto wanatoka shuleni, unapanga kwenda wapi? Hmm? Si watoto huwa wanatoka shuleni jioni? Ama unaishi shuleni? Aya, jioni ulipanga kwenda wapi? Sema sema naogopa mama na jioni atarudi nyumbani. Utafanyaje jioni? Hmm? Shosho ako wapi?
Huko
Shosho pia ako nyumbani. Na ushamwambia kwamba unachapwa chapwa tu bila sababu? Yuko nyumbani sahi? Hayuko? Nani yuko nyumbani ambaye labda tukiuliza wanaweza sema ama wasaidie mambo yako? Ungetamani kwenda wapi?
Kapsabet.
Sorry? Ungetamani kwenda wapi?
Kwa baba.
Kapsabet. Kwa baba. Uko na namba ya baba? Uko na namba yake ya simu? Umeshika? Tukimpigia simu unaweza ongea naye? Eh? Na mama najua kwamba umetamani kwenda kwa baba. Hmm? Iko wapi shati ya shule?
Kwa baba.
Iko kwa bag. Sweta?
Kwa baba.
Sweta pia iko kwa bag. Unajua ukienda kwa baba, lazima shosho ama mama ajue kwamba unaenda kwa baba, ama lazima baba mwenyewe ajue kwamba unaenda kwake. Na sisi hatuwezi fanya huko kwa njia tukupe nauli ili uende tu kwa baba. Lazima tuulize mama, tuulize shosho ama na chief wa area kwamba unaenda kwa baba. Ama ufanye arrangement na baba, yeye mwenyewe atuambie ukiwa nyumbani kwamba ni siku gani unaenda kwake. Sasa hizi mko karibu kufunga?
Bado 2 weeks.
Eh?
2 weeks ama 1 week.
Si ni 2 weeks, 1 week tu. Salama. Eh? Si ni 2 weeks tu. Pigiwa atashika?
Jina kwani umepotea ama? Mbona unaongea na baba?
Haya je.
Eh, hakuna tuulize hii ni yetu bwana.
Just a minute, wacha tuone, tumpigie baba yake tumwelezee hali. Yeye ndo atatudirect, eh?
Ako sawa, ako sawa. Alibrai.
Oh, na bado wewe mbona mwana kora shule kironi.
Eh. Sawa.
Au majamaa wanamjua?
Ah, ni wa huku tu wanapenda kuongea. So wakiongea wasikie uongei lugha, wanaona huyu mtu ako aje.
Okay. Okay, sema namba ya baba 07.
01.
Sorry?
01.
Hebu anza.
01
01
13
13
38
38
80 800.
80. Mwisho ni 800.
800.
Yes, iko mingi.
Si iko mingi. Umesema 011?
01 13 38 80 800.
Si hiyo ni mingi.
Kwa hiyo ni mingi.
800 ama 80 mwisho.
800 nimesema ni 800.
Hebu rudia tena. 0.
01 30
13 ama 30.
30 13
30. 13.
38 8 8 80 800.
38.
88.
Hiyo ni mingi.
Namba ni mingi. Nafaa ziwe namba 10. 10 number.
Hiyo namba ni mingi.
Umekumbuka?
Kuna mahali kwa kitabu umeiandika?
The person you have called is not
Sio hiyo, sababu hii namba ni mingi. So ni kubahatisha tu. Rudia tena.
01 13
13
38
38
800.
800.
Inaingia.
Umesema 01 13 38 800. Moja imebaki. Moja imebaki. Haitoshi. Sema tena.
01 13 38 80 800.
Na hii namba nani ako nayo? Nani?
The person you have called is not reachable.
Tunaweza pata wapi hii namba? Nani ako nayo nyumbani kule? Nani ako na namba ya baba?
Na unajua mama? Ya mama. Unajua namba ya mama kwa kichwa? Ya nani mwingine unajua?
Yote ya baba.
Unajua tu ya baba. Sasa hapa tutafanyaje? Sababu lazima tuongee na baba ama tumuulize mama ama tumuulize shosho, wajue kwamba unataka kuenda huko Kapsabet. Wakikubali utapewa nauli uende kwa baba. Lazima tumuulize. Tutapataje namba yake?
Mbona ngurundu?
Tutapataje namba yake? Umesema unaitwa nani jina?
Wilson. Wilson.
Wilson.
Wilson nani?
Opio.
Oh?
Opio.
Opio.
Wilson Opio. Okay. Tutapataje namba ya baba? Shosho ako nayo? Baba alikuja nyumbani mwisho lini?
Kitambo hapo. Alikuja kitambo hapo.
Uko class gani sahi?
6
Class 6. Alikuja ukiwa class?
5.
Class 5. Alikuja last year. Wacha kulia. Hiyo lazima tutapata suluhu, si ndio?
Kwa usaidiwe.
Tukitoka hapa, ungependa tuende na wewe wapi?
Kwa shule ama nyumbani?
Namba ya baba iko shuleni? Iko wapi? Sababu tunaitaka. Tunaweza pata wapi? Hebu fikiria mahali namba ya baba iko.
Fikiria mahali iko. Vile ulikuwa pale kwenye barabara pale, ulipanga kwenda wapi pale?
Bila kuja kutembea.
Ulikuja tu kutembea. Alafu baada ya hiyo ulikuwa unataka kwenda wapi? Baada ya kutembea? Hmm? We, nataka nikusaidie. Sababu baada ya lunch tunaenda na wewe pale tunakula ili tuone vile unasaidika. Kama ni kwenda Kapsabet unaenda tu. Kama ni kukuweka kwa gari unaweka. Kama ni jamaa anakupeleka, si pikipiki inaenda hapa Kapsabet. Anakupeleka. Bora nimejua hiyo namba ya baba ama namba ya mama. Hatuwezi fanya hapa kwa njia. Lazima.
Pelekwe wapi? Shule tuulizie hiyo namba. Ha? Pelekwe shule. Tuulizie hiyo namba kama ni school fee ulipiwe. Ha? Ha? Umeshindwa kuongea tena.
Wilson,
Sio ndio inafaa usaidie usome.
unataka kusaidika? Hmm? Unataka kwenda kwa baba. Si mbaya, but sasa tutaongeaje na baba na unajua mahali anaishi?
Na tukienda shule
Unajua mahali baba anaishi? Uko sure jamaa? Eh? Na utaendaje na hujapewa nauli? Na kitambo upewe hii nauli lazima tujue mama aidha ajue ama shosho ajue ama mwalimu. Na lazima tuongee na baba kwamba unaenda kwake. Baba ako na watoto wangapi kule? Eh? Tuambie vile inafaa tukusaidie.
taka the father.
Wilson, na unajua hatujui namba ya baba.
Hiyo ndio shida.
Nyumbani hatujajua. Shuleni mimi sijui.
Shule ni hapa mbele.
Hata area assistant chief mimi sijui. And I cannot just give fare kwamba naenda Kapsabet.
Inawezekana.
Na pia isn't sure kwamba baba amehamia nyumba ingine ama ako mahali alikuwa. Yeah? Unasikia hiyo maneno nani? Wilson? Labda baba alihamia nyumba ingine. Wewe ukienda Kapsabet unaweza kwama kwa street.
Nikipata ule fundi na mmoja,
Gani?
fundi mwingine hapo,
Hebu njoo niambie utafanyaje?
Wapi?
nipate fundi mwingine hapo na ataka
Utapata fundi hapo kwa garage umuulize mahali baba yuko.
Huko Kapsabet.
So tufanye aje? Tufanye aje sisi? Uko na anko nyumbani? Ndugu ya babako yuko? Yuko wapi? Hmm? Wilson, yuko wapi ndugu ya babako?
mwingine kwa nyumbani, mwingine ameenda kazi,
Kuna mwingine nyumbani sahi? Si tuende tu.
ni mlevi.
Hakuna shida, hakuna shida. Bado ni anko tu. Ni ndugu ya baba. Hatuwezi enda tumuulize? Eh? Tupeleke kwake. Okay? Wilson? Wilson. Si ni Wilson? Hebu tuende kwa huyu ndugu ya baba. Hatuendi kwa mama, tunaenda kwa ndugu ya baba. Sawa? Twende.
Tunaweza enda?
Mama atanipika hata.
Tuko na wewe, hakuna mtu atakugusa. Tuko na wewe, tunaenda hii tunafanya tumalize, hakuna mtu atakuchapa.
Nataka kutocha.
Eh? Maybe hakuna issue nyumbani. Na unajua sasa hatuwezi fanya tu. Lazima hata kama ni anko yake yuko nyumbani, vile amesema ni mlevi, si shida. Bora amejua. Yeye pia labda atatuelezea zaidi. Ma labda kuna namba ya baba na hujui. Ili tupate namba ya baba tumuulize mahali yuko, uende kwake ama kuja kuchukue. Mambo ni mawili, aidha naenda kwake ama nakuja kukuchukua. Na kitambo tufanye hiyo, lazima tufike nyumbani kwa ndugu ya anko yako, nini baba yako, anko. Okay? Sawa? Haya, twende.
Twende.
Nini hiyo? Wilson, Tuko na utakubali mama mchape?
Hawezi chapwa.
Tuko na wewe, hakuna mtu atakugusa. Lazima tusikie kwa nini yeye anakuchapa chapa. Okay? Lazima atatuambia ni nini, hiyo ni sababu gani anakuchapa. Sawa? Wilson? Wilson, are you okay? Haya, twende kwa uncle. Hakuna mtu atakugusa, hatuwezi kubali. Sawa? Eh? Good.